Siku ya leo tumezindua platform ambayo lengo lake kuu ni kuunganisha vyuo pamoja na industries ili kuweza kukuza ubora wa elimu Tanzania, lakini pia upatikanaji wa ajira na training kwa wanafunzi. Sisi kama serikali tumepokea in a positive way na tunashukuru sana Chuo cha Ufundi Arusha, lakini pia wadau wote, serikali, TEMDO pamoja na Chuo Kikuu cha Mandela kwa jambo hili, na tunaamini kwamba itakuwa ni jambo la msaada sana kwa wanafunzi wote. Hivyo tunaziunga juhudi hizi mkono, na sisi kama serikali ya wanafunzi tutahakikisha tunasambaza ujumbe huu na kuhakikisha wanafunzi wengi wanasajiliwa kwenye mfumo huu ambao utakuwa ni msaada kwao. Changamoto kubwa wanafunzi wengi waliokuwa wana face ni kwamba walikuwa wanashindwa kupata connection ya moja kwa moja na wale watu wa viwandani, kujua teknolojia mpya, kujua nini kinafanyika kule cha tofauti na wanachokisoma huku. Na tulikuwa tunapata fursa hiyo kipindi cha field peke yake au IPT, lakini ni muda mchache sana. Lakini kutokana na platform hii tutaweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wengi wanapata platform ya kwenda kujifunza viwandani, technology transfer na kuhakikisha kila kitu kinaenda according to industry inataka nini.
Sasa unaposema uzoefu wa miaka 3, wa miaka 5, mwanafunzi aliyemaliza leo hata kaa ajirike mpaka miaka 3. Kwa hiyo hii platform itasaidia vijana wetu wanaomaliza hapa wanapata nafasi ya kwenda kwenye viwanda, wanapata uzoefu, na kwa sababu tunashirikiana na taasisi zingine kama TAHESA, TEMDO, Nelson Mandela Institute of Science of Technology, kwa pamoja tukiunganisha nguvu zetu, wanafunzi wetu wanaomaliza hawatakuwa tena ni wale wazururaji wa kutafuta kazi, kwa sababu uzoefu watakuwa wamekushapata katika aina tatu muhimu. Aina mojawapo ni wakati wakiwa masomoni, huwa wanakwenda kwenye mafunzo viwandani kwa muda wa wiki 10, na wadau ndio viwanda hivi ambavyo tumekutana navyo leo, na hii platform na wao watakuwa ni wadau katika kuhakikisha wanafunzi wetu wanapata elimu inayohitajika. Aina nyingine ambayo wanafunzi watafaidika ni baada ya kumaliza, ili apate uzoefu kabla ya ajira kamili, atakiwa aende viwandani kwa muda wa miezi isiyopungua miezi 3. Kwa hiyo hii platform ambayo tumefungua leo imetoa fursa kwa vijana wetu watakapomaliza viwanda viweze kuwachukua wapate huo uzoefu, na viwanda kama taasisi ambazo tunashirikiana navyo kuchukua vijana wetu, wao watatuambia mapungufu yalivyo kwenye mitaala yetu, ili wanafunzi wetu wakubalike moja kwa moja kwenye tasnia ya ajira. Lazima mahitaji ya viwanda au ya waajiri sisi tuwe tumeyajua, ili mitaala yetu tuweze kuiboresha iweze kulingana na mahitaji ya soko.
Mara nyingi hata kwenye matangazo mtu anakuambia anahitaji mtu mwenye uzoefu wa miaka 3 au uzoefu wa miaka 4. Kumbuka kwamba huyo mwanafunzi kashatoka chuoni, hiyo miaka 3 4 atapata wapi? Sasa kupitia hii platform tunaona pia itamsaidia mwanafunzi na itasaidia chuo na viwanda kuwasiliana, kujua kiwanda kinahitaji nini, nini mahitaji ya kiwanda, inamhitaji mwanafunzi au mfanyakazi, mwanafunzi anapotoka, anapokuja kufanya kazi awe na kiwango gani, afikie malengo gani. Kwa hiyo kwa njia hiyo tukaanzisha hii platform kwa sababu mwanafunzi anaweza kuja kwenye field, anaweza kuja practical field work. Akija pale tunaanza sasa kutoka mwanzo tunampata taarifa zake zinabaki kwenye platform. Amefanya nini mwaka wa kwanza, ana experience gani kapata mwaka wa pili, kafanya nini mwaka wa tatu. Matokeo yake ni kwamba wakati wa ajira anapokuja viwandani, hii platform itasaidia kuona rekodi ya yule mwanafunzi kafanya nini na ana experience gani. Hata kama kuna gap kidogo, unajua kwamba sasa ana sehemu gani zaidi ya kuboresha. Na kama hiyo gap itakuwepo, tunatoa taarifa pia kwenye taasisi za elimu kwamba tunaomba pia wanafunzi hawa waongezewe A, B na C ili wakija kiwandani hii tatizo lisiwepo. Kwa hiyo ina maana kwamba hata wakati wa ajira tutapunguza ile swala la experience au uzoefu wa viwandani miaka mingapi, kwa sababu kumbuka, anapotoka hana experience ya kiwandani. Ukimwekea experience ya miaka 3 hatapata wapi? Kwa hiyo ni halisi kwamba hii platform itaweka rekodi nzuri, itatoa taarifa nzuri ya mwanafunzi kwamba huyu moja kwa moja anafaa kuingia katika kazi. Maana ile ni CV yake. Yaani platform itaacha CV kamili ya mwanafunzi toka anapoanza kwa mafunzo mpaka anapomaliza, na competence yake itaonekana vyema kabisa.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.